Brother, mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa James Marwa.
James Malo, wewe ni shabiki wa timu gani kati ya timu kubwa hapa nyumbani?
Na mimi shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba Sports Club. Simba imeshuka dimbani imeweza kupata ushindi. Unazungumziaje mchezo huu wa Simba na ushindi aliopata kuna Simba nafasi yake ya ubingwa msimu huu?
Kwanza mchezo ulikuwa mgumu ila tunashukuru Mungu tumepata pointi tatu. Cha kwanza kilikuwa pointi tatu. Mpira mzuri, mpira biliani hiyo ilikuwa ni baadaye, lakini tunashukuru Mungu tumepata pointi tatu ambazo zimetufanya tuendelee kumpa pressure da Young Africans. Na hizo pointi tatu ni muhimu sana sana kwetu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu tumepata pointi tatu.
Juma Faida, pasipo kuuliza timu gani umejitambulisha kupitia jezi yako. Unazungumziaje mchezo wa leo na ushindi wa Simba Sports Club?
Kwanza mchezo wa leo ulikuwa ni mgumu sana kwa upande wetu Simba, kwa sababu sisi tulikuwa tunacheza mpira kushambulia na wenzetu walikuwa wanacheza mpira kupaki basi. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ngumu, lakini awali ya yote tunamshukuru Mungu kwanza, cha kwanza tumepata pointi tatu kwa goli hilo hilo moja, lakini cha umuhimu kwanza kwa sasa hivi ni pointi tatu. Pointi tatu ambazo tumezipata kila mtu ameona Simba imekuja imekaa kileleni. Endapo hata kama tungecheza mpira mzuri sana alafu tukakosa pointi tatu zilikuwa zina maana. Kwa hiyo cha muhimu kwanza ni zile pointi tatu tulizozipata.
Lakini pia mashabiki, kumekuwa na presha kubwa mitandaoni baada ya mchezo huu, mashabiki kukiwa na migongano tofauti kwamba goli alikuwa lenyewe, goli alikuwa sahihi, mambo yamekuwa mengi, kile ambacho kinatokea kimeendelea kujitokeza. Unazungumziaje goli hili na unawazungumziaje watoto ambao wanakataa hili goli?
Kwanza mimi siwezi, lazima watu wakatae, na ni wa upande gani wanaokataa, lazima uangalie watu gani wanaokataa. Wewe umewasikia Mbeya wenyewe wamelalamika, lakini wanaolalamika ni watu ambao wanavaa kijani na njano, ndio wanaolalamika goli ni offside, sijui mambo gani. Lakini washabiki wa Mbeya wala wachezaji wa Mbeya huwezi kukuta tu wanalalamika eti goli ilikuwa ni offside. Mimi namuombea tu mtani wangu afungwe, ndio nachomuombea kwa Mungu afungwe ili ligi iendelee kuwa tamu. Kwa hiyo siwezi kumuombea ashinde, namuombea afungwe. Tena ikiwezekana afungwe kweli hata tano, yani afungwe tu, ndio nachomuombea. Kwa dua yangu kwake afungwe, Mungu amsaidie afungwe.
Dada, nikushukuru sana.
Asante.
Dua ya mwana Simba tumesikia, mtani wake anaombea afungwe hata chuma tano. Ye dua lake ndio hilo, inshallah kwa kudra za Mungu dua hiyo itafika, ila sipo upande wowote. Tunaendelea, tunasonga mbele zaidi. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mwanga Jeiara.
Mwanga Jeiara ni shabiki wa timu gani kati ya timu kubwa hapa nyumbani?
Aliochukua vikombe vingi zaidi.
Aliochukua vikombe vingi kwa haraka haraka ni Young Africans. Je, umewatazama watani? Unazungumzaje mchezo wa leo na kile ambacho kimeendelea na nafasi yao ya ubingwa pia?
Mchezo wa leo nimeutazama, katika mchezo mbovu mbovu ambao nimeuona ni mchezo wa leo, yaani mchezo ambao hata haustahiki kuangalia, kwa sababu ukiangalia ambao usajili waliofanya na jinsi walivyokuwa wanavyojimeneji na jinsi wanavyocheza ni vitu viwili tofauti. Kwa kifupi, mchezo ulikuwa ni mbovu zaidi.
Kwa nini mchezo mbovu wakati Simba wameendeleza ushindi, wameendeleza gurudumu la ushindi, wameweza kushinda, lakini pia saa 8 Simba wameweza kuperform dakika zote pasipokuwa na wasiwasi wala shida yoyote. Ubovu wa mchezo unakujaje wakati winner ashakuwa Simba Sports Club?
Ubovu wa mchezo kwanza unakuja kwamba hii mechi ni mwenyeji ni Mbeya City, lakini aliomba kucheza saa 8 ni Simba Sports Club. Ina maana tayari kuna mipango yote ambayo ishafanyaje, ishafanyika. Ndio maana kwanza moja nikasema mchezo ni mbovu. Ushaona kwamba hatujaiona ile radha ya mpira, kwa sababu nashangaa katika ligi yetu kwamba mwenyeji anaenda kuombwa na mgeni kwamba mechi hii analazimishwa wacheze saa 8 ile hali mechi ilipangwa ichezwe saa 10. Kwanza huyu mmoja ni ubovu kwanza wa ligi yetu na ubovu wa mechi yenyewe ambayo tumefanyaje, tumeenda kuiangalia. Tumeona kwamba uwezo wa Mbeya City kushinda mechi ile iko uwezo huo wanao, lakini naona kuna mipango ambayo tayari ilishafanyaje, ilishapangwa. Ushaona kwamba Simba ashinde ili ampe pressure yule ambaye anafanyaje, anamfuata. Ndio maana nakwambia mchezo ambao tumeuona leo ni mchezo mbovu ambao hufai hata kufanyaje kuutazama. Yaani ungefutwa tu jamaa angepewa zile pointi zake bwana, kwa sababu wewe unataka pointi na kumlazimisha bwana mchezo saa 8, basi upewe pointi zako hizi, ule mchezo usingechezwa. Mchezo mmoja mbovu sana ambao nimewahi kushuhudia katika NBC Premier League.
Nafasi ya Simba ikoje katika ubingwa msimu huu?
Nafasi ya Simba katika ubingwa msimu huu, kwanza ubingwa asahau. Yaani ubingwa, swala ubingwa asahau. Kwa sababu mpaka sasa hivi anaongoza kwa pointi moja dhidi ya Yanga, lakini ana mchezo Yanga ana mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo nafasi ya ubingwa Simba haisahau, yaani ataisikia kwenye redio tu kwamba kuna ubingwa.
Mzee, habari yako?
Salama tu bwana.
Shikamoo kwanza.
Marhaba.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa kuwa ni mtu wa zamani naitwa Tafadhali Nipigie.
Tafadhali Nipigie. Mzee anaitwa Tafadhali Nipigie. Huyu ni Gen Y sio Gen Z, na maneno yao kwenye mdomo wake. Tafadhali Nipigie, umeshuhudia mchezo wa Simba Sports Club ambao umechezwa dhidi ya Mbeya City na kuibuka na ushindi. Unawezaje kuzungumzia mchezo huu wa leo?
Unajua kuna maoni tofauti tofauti na unavyoona tofauti tofauti. Kuna mwingine anavutia kitu kwake hata kama kitu ni uhalali, si ndio bwana? Anavutia kwake. Hawa kanda mbili hawa kazi yao imeisha, kwa sababu mvua imenyesha, kavaa kanda mbili kenda kukanyaga matope, kanda mbili itakatika ikatika. Kwa hiyo tayari hawa kanda mbili kazi yao imeisha.
Mimi ni Simba naongoza siku hii, kesho habari ya mjini itakavyokuwa mtani, naona kana kwamba hata leo unaona wanasemaje? Wanasema Simba imecheza mchezo mbovu. Je, wangefungwa ingekuweje? Na sasa wameshinda, aliyeshinda kaonyesha mchezo mzuri. Mpira ni magoli, si nimefunga magoli, nimepata point. Sasa ubovu wangu nini? Wabovu wenyewe wanaombea mwenza, yani adui anamwombea adui afanyaje afe njaa. Simba hafi njaa.
Lakini pia kwa mchezo huu wa leo Simba amecheza mchezo wa 27 akirudi kileleni na pointi zake 64, Young Africans michezo 26 pointi 63. Hili haliwezi kumuongezea hasira Young Africans kufanya kitu kikubwa zaidi ambacho wao wamekifanya yule arudi kileleni kesho.
Yanga kivyao vyao, Simba kivyetu vyetu.
Lakini pia Simba Sports Club nafasi yake ya ubingwa unatizama vipi baada ya kurudi kileleni na ushindi huu wa leo?
Njia nyeupe, wajipange tu. Njia nyeupe,
Simba nafasi yake ni njia nyeupe, wajipange.
Wajipange kanda mbili.
Kwa hiyo mzee atuaminisha ya Simba Sports Club anaweza kuwa champion msimu huu.
Inaeleweka. Simba mwenda pole bwana. Hajikwai. Kama hamjui jina, simtaji jina la kanda mbili, mnalijua wale, tafadhali nipigie. Sawa, siwezi kuwataja, lakini nawataja watani zangu kwamba kanda mbili itakatika kwenye tope.
Lakini pia kuelekea msimu ujao, unashauri kitu gani kwa viongozi wa Simba ambao wataenda kutizama kupitia Pride Mbagala TV? Nini ushauri wako Simba kiboreshwe, nini ambacho kifanyike kuelekea katika misimu ijayo?
Kwanza Mangungu, Simba na Mangungu, Mangungu na Simba. Kwa ushindi huu wa leo, wale wote wanaoleta chachu kuwagonganisha ni wale wa kanda mbili, wanaingiza migogoro ili Simba afanye vibaya. Simba ni wametulia, wanacheza soka biliani, kwa sababu sisi wapenda biliani na pilau, wenzetu tunabeba mizigo makuli. Sasa anaambia sisi makolo kweli, kondoo yani kondoo hasahau nyumbani, akiinama anafika nyumbani. Simba keshaona, anaangalia chini ni kolo sawa, keshaona kwamba ubingwa ule wakae tu. Ndugu yangu mmoja simtaji kwa jina, ananiangalia sasa hivi, kaumia kaumia.
Mtawatawa, wewe kwanza ni shabiki wa timu gani kati ya timu kubwa hapa nyumbani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Mtawatawa, shabiki wa Young Africans. Mtani amerudi kileleni baada ya ushindi wa leo kwa goli 1-0. Unazungumzaje mchezo huu wa leo na nafasi yake pia kwa ubingwa, wewe kama mtani wa Simba Sports Club?
Mchezo wa leo kwangu mimi kwa aina mtu aliyokutana naye ulikuwa mchezo mwepesi sana. Tena sikutegemea kama anaweza akashinda goli moja, nilitegemea labda anaweza kushinda kuanzia goli tatu na kuendelea, kwa sababu kama yani nimekutana na mtu ambaye alikuwa tayari kuzikwa, kama ni maiti ilikuwa ishaswaliwa bado kwenda kuzikwa, ila kutokana na kutokuwa na ubunifu wa baadhi ya wachezaji wa Simba wakuja kushinda goli moja kwa mazingira ambaye ya ubaya ubwela. Mimi binafsi sikutegemea kwa Mbeya City kwamba Simba anaweza akashinda goli moja. Kwa nilivyoangalia performance ya Mbeya City na hali iliyokuwa na Mbeya City, nilijua kwamba Simba anaweza akashinda goli zaidi ya moja.
Lakini pia kwa hiki ambacho kinaendelea Simba kushinda mchezo huu na mchezo wa juzi uliopita, ari ndani ya Simba imekuwa ni kubwa, wakiwa na matumaini kubwa ya kutoa ubingwa msimu huu. Je, kwa tukio hili ambalo linaendelea kwa sasa Simba kurudi kileleni, Young Africans, wewe kama Young Africans, haiwezi kuwa pressure kwenu mkapoteza ubingwa kirahisi?
Kwangu mimi hakuna pressure kwa sababu hata msimu uliopita, sasa hivi naongoza kwa pointi 2, bado michezo minne, lakini msimu uliopita ilikuwa kwamba lazima nimfunge Aviola afu ndo niwe bingwa, na vile vile kiunzi hiko nilikiruka. Lakini sasa hivi manake mpaka nipoteze, manake naongoza kwa pointi namzidi kwa pointi 2. Kwa hiyo kwa Simba kuchukua ubingwa kwangu mimi sioni nafasi yake, kwa sababu Yanga hakuna mechi ambayo atakayepoteza katika michezo minne iliyobakia. Ila mimi nilivyoangalia performance ya hawa Viola, kama wataacha kutumia hii ubaya ubora waliotumia leo, maana yake katika michezo mitatu iliyobakia atoboi katika michezo hata mmoja atapoteza.
Brother, mambo vipi?
Shwari, vipi kaka?
Fresh. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Median maarufu Drone.
Drone, wewe ni shabiki wa timu gani kati ya hizi timu kubwa hapa nyumbani?
Mnyama mnyama.
Mnyama ameweza kurudi kileleni kwa kumpiga Mbeya City leo pointi 64 michezo 27, lakini pia Simba Sports Club nafasi yake ari kuelekea kwenye ubingwa imekuwa kubwa. Kwanza wazungumzaje mchezo huu wa leo na nafasi ya Simba Sports Club katika ya ubingwa msimu huu?
Bana, mchezo ulikuwa mzuri kwa ukiangalia kwa jicho la nje nje la Vyura FC inaweza kukupa changamoto, lakini ukiangalia katika jicho la mpira, sisi kama madrone ambao tunapaa juu tunaangalia mpira kwa ukubwa zaidi. Mechi ilikuwa nzuri kwa sababu Mbeya City wangecheza msimu mzima kama walivyocheza leo, hawa leo tulikuwa tunashindana nao ubingwa, yani Simba, Yanga na Azam walikuwa top 3 pale tupambania ubingwa, lakini imeshindikana kwa sababu Simba tumezamilia kupambana kwa ajili kwa kila hali tutetee ubingwa ambao tulipoteza takriban msimu minne iliyopita, ndio maana imetokea kama ilivyotokea. Lakini ukiangalia mechi kwa ujumla, Simba tulikuwa na performance nzuri, japokuwa Mbeya City walikuja kama wametumwa, na pia Bado changamoto ya marefari inaenda kuwa vile vile. Ukiachana na mchezo uliopita pia marefari wameleta changamoto na mchezo huu pia. Leo ndo nimeona kwa mara ya kwanza kona inapigwa na kuwa offside bila block ya kwenda kufanya, yani imepigwa kona, unapiga mtu kapiga kitu offside. Yaani kona ikawa offside leo. Sasa ukisema katika engo hiyo ni bado tunaona kama wana Simba tunaendelea kunyanyaswa. Tukija kwenye engo wameamua kutufanyia figisu mpaka mechi leo tumecheza saa 8 mchana. Bro, Simba sio kucheza saa 8 mchana. Na sio kwamba sio tumetaka, hakuna, kwa sababu sisi tuna malengo sasa hivi ya kutetea ubingwa ambao tumeupoteza. Kwa hiyo hatuwezi tukakubali mechi yetu ichezwe saa 8 mchana. Kwa hiyo maana hizo ni figisu ambazo zinaandaliwa ili kutoa katika movie ya kwenda kwenye ubingwa, lakini bado kama Simba tunapambana na lengo letu lile lile na naona ubingwa inshallah hapo.
Mchezo wa leo ulienda kama walivyopangwa, waliomba wacheze na ni kwamba ilikuwa lazima tu wao Simba wafunge goli, mradi goli ingie nyavuni, refa aite kati. Lile goli ni offside, sio halali, lakini refa kaita kati, basi inakubalika ni goli.
Lakini pia mchezo mzima vipi unazungumzaje mchezo mzima Mbeya City kile ambacho amekionyesha dakika zote 90?
Mbeya City wamecheza mpira mzuri kama ulivyoona, wale watoto wamenyongwa nani movie yao ya goli, kwa kuwa tayari Simba walichapanga wanataka wao washinde mechi ya leo, basi kama wameshinda.
Kwa ushindi wa Simba na kurudi kileleni, vipi pressure upande wa pili? Wewe kama Young Africans kwenu kuna pressure namna gani Simba amerudi kileleni kukiwa bado na michezo mitatu tu ili ligi kuu Tanzania bara imalizike, Young Africans akiwa bado na michezo minne? Hii nafasi ya Simba kurudi kileleni haiwezi kuwa pressure upande wa pili kwa Young Africans?
Hamna pressure. Kwanza ni waombe tu kama wana Simba wapo hapa wananisikiliza, ndugu zangu kina Alibingwa na wengine, wapige picha kabisa, na mzee wangu atafadhali nipigie, wapige picha kabisa kuwa walishawahi kuongoza ligi kwenye msimu wa mwaka 2025/26. Wapige picha kwa sababu ni kitendo cha masaa, hata masaa 24 hayafiki. Nadhani ikifika dakika 3 mpira ukianza wa kesho watakuwa tayari majibu yameshapatikana.
Frank Emmanuel Fobian, wewe ni shabiki wa timu gani kati ya timu kubwa hapa nyumbani mbili?
Bwana, wewe chama langu kubwa Wekundu Msimbazi.
Wekundu wa Msimbazi Simba mmerudi kileleni hivi leo baada ya kumfunga Mbeya City goli 1-0. Unazungumziaje mchezo huu na ushindi wa Simba Sports Club katika siku ya leo?
Simba sio timu mbaya, wala Yanga sio timu mbaya, wala watu wanavyosema Simba leo kacheza saa 8 kashinda au lile goli la offside. Kwanza lile goli sio la offside. Wewe na refa nani mwenye akili? Nani mwenye akili? Kwa sababu wanavyosema goli la Simba wameshindwa kwa offside, goli la Simba lile goli la kihalali, ndio bali lingekuwa goli la offside refa asingeweka kati. Kwa maana goli limeshindwa kihalali, refa kaweka kati, wana Simba wameshangilia.
Lakini mimi nawataarifu tu wengine ambao watakuja kukutana na Simba wajue kwamba watapata kipigo kikubwa sana, na hawa wengine wanaosema kwamba tutapata ubingwa, basi ubingwa wasahau. Hii leo Mbeya City wamecheza na timu ambayo mwaka 2026 haijafungwa na timu yoyote. Sijaongelea msimu, nimesema mwaka 2026 haijafungwa na timu yoyote. Kwa hiyo huu moto waliokuja nao akina Aula na Libasage waangalie sana, cha moto watakiona. Sasa msimu huu tumeshachukua kombe la Mapinduzi, tunataka tuchukue vikombe vingine vilivyobaki vyote, kwa sababu duniani sijaga kuona timu ambayo ni bora ikakosa ubingwa. Timu bora ndio siku zote inachukua ubingwa. Angalia pira lililopigwa leo, yani ile goli limetafutwa, watu wanatafutwa wanatafutwa wanatafutwa, mwisho wa siku wamefungwa. Yani sio butubutu kama wenzetu. Wenzetu hawajui kucheza mpira, wanacheza mpira butubutu, na ndio maana nikasema toka enzi hizo hiyo timu ya Yanga sio timu ya mpira, na ndio maana walikuwaga hawavai hata shati, wanacheza mgongo wazi. Timu ya mpira inacheza mgongo wazi, ndugu.
Na wale watoto waliahidiwa hela. Kuna mbunge alikuwa anashuka pale, akamwambia mkisawazisha goli kuna hela. Kwa hiyo ndio maana mechi ilikuwa ngumu sana. Kwanza kama inawezekana mechi zote Simba acheze saa 8, zote zilizobaki saa 8, kwa sababu kama ule uwanja wa Mbeya saa 8 kwetu kama saa 12, wewe unaona uwanja uko vizuri au unajua sawa, wana relax, wamekunywa maji mara moja tu, unafikiri kama wapo kwenye mfungo wa Ramadhani. Uwanja mzuri. Ile wakisema gari bovu, lakini sisi tunasubiria ubingwa, tulitangaza hilo gari. Ndio maana sasa hivi gari limekaa kimya. Tukipata ubingwa tu hilo gari bovu baba linazinduliwa siku hiyo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wote mlipo, shuhudia ubingwa mwaka huu. Yanga akidondosha tu kuna mkebe mwingine unashuka pale dazi.